Wadudu hapa Zuzu. Sasa tukiwa maeneo haya, kulia kwangu inaitwa ukanda wa nyuki. Kwa shughuli za nyuki zinafanyikia ili eneo. Kwa yeyote yule anayejisikia vichomi kidogo, kwa hiyo hili eneo la kumaliza vichomi. Namaanisha nini? Namaanisha kwamba ukiwa na kichomi kung'atisha nyuki hapo ulipo, kichomi chako kitakuwa kimetawanyika milele na hata milele. Semeni amen. Amen. Kwa hiyo tuko hapa sasa, tuseme machache juu ya ufugaji nyuki. Eneo hili linafuga nyuki kwa njia za kisasa. Tuna maana ya manzuki ambazo ni manzuki tunaweza tukasema ziko tofauti tofauti. Ziko aina saba za manzuki. Ninaposema manzuki namaanisha shamba la kufugia nyuki au eneo la kufugia nyuki. Zaidi sana kwa Tanzania aina nne kila sehemu utakutana nazo. Aina ya kwanza inaitwa manzuki ya kwenye miti. Nadhani kila mtu ameshawahi kukutana na mizinga imewekwa kwenye miti, kwenye miti. Hiyo ni aina ya manzuki. Aina nyingine inaitwa manzuki ya kwenye mabanda, na ndiyo manzuki tulionayo hapa. Aina nyingine ya manzuki ni aina ya manzuki ya kwenye vichanja au stendi, kwamba mtu anatengeneza kichanja kama kichanja, mzinga anaweka hapo, au anaamua kutumia stendi, kwamba nguzo moja anatengeneza namna ya kuweka mzinga ukakaa ukatulia, shughuli zikaendelea. Lakini aina nyingine ni nyumba ya nyuki. Nyumba ya nyuki kwa Tanzania yetu hapa ni maeneo machache sana ambao wamediriki kuanza kufanya ufugaji kwenye nyumba ya nyuki. Kwa hiyo nilisema ni aina saba, lakini zaidi ni nne, na baada ya kutaja hizo nitakuwa nimeshataja zote.
Yule jamaa anaenda
Nadhani kama kupumzisha ni hospitalini, lakini reactive yeye anaweza akang'atwa usoni, anavimba halmashauri ya wilaya. Naomba nisizungumze zaidi juu ya hili.
Uko poa?
Kwa hiyo saa nyingine tujaribu kuwa watulivu. Kingine ni kwamba ukisikia kelele yoyote usifanye hivyo, kwa sababu ukifanya hivyo maana yake hata kama alikuwa anapita na safari yake, anajua kumbe kuna adui maeneo fulani, atarudi kushughulikia hilo eneo kwamba mbona sasa hapa kwa kawaida huwa anapita bila kukutana na hichi kitu, mbona sasa hivi kinaonekana.
Bado haijaanza. Italipuka lakini baadaye.
Na sifa ya nyuki kwamba akikutandika mmoja, maana yake atakuwa amewaambia na wenzake kwamba jamani, tunahitaji kufanya kazi ya ziada, huku kuna adui yetu. Kwa hiyo itakuwa shida kidogo. Kwa hiyo tujitahidi kuwa watulivu.